Naitwa Walid Nahdi, ni driver chipukizi kutoka Morogoro. Kifupi about me, nilikuwa mshabiki mkubwa sana kaka zangu Ahmed Shanto, kifupi Stado Rally Team, na nimeanza kushabikia rally since 1997 wakati huo Shanto akishiriki na Datsun Punda Afe. So since then nilikuwa kwenye team now I was as a fan, na imeenda imeenda, kuna muda wakaform Stado Rally Team, nikawa kama mtu mmoja hapo ambaye napewa tu gari kupeleka service au kupeleka scouting, kurudisha mjini, kupeleka scouting. So this was my dream. This was my dream one day to become a rally driver, na I think the time is now. Shafika muda, nimepewa gari hii na kaka zangu Ahmed na Shanto, na hii gari ina historia moja kubwa sana. Mpaka leo imeweka rekodi Nairobi, haijawahi kuvunjwa. Hamna R5 wala gari yote inaweza kuvunja. Na hata Tanzania hii Subaru inajulikana sana kwa rekodi zake, alichezea Ahmed Huwel, baada hapo akaja akaichezea Shanto. They all did wonders. So I think now it's my time to do wonders na hii gari. My brothers watakuwa na Proto, Ahmed yuko na Proto, Shanto yuko na Proto, and I wanna do wonders. Nataka kuonesha hii gari inavyozichapa Protos. Kuna Sani, kuna big big drivers, Raj D, Mzee Gopal, wote watakuwepo. I wanna do something at least ionekane kitu kipya kimekuja ndani ya karne hii. So let's hope for the best, na tunaomba watu wengi wajitokeze kuja Iringa and let's have some fun.
Jina langu ni Awadh Bafadhili, ni navigator mkongwe. Nina karibu miaka 20 katika mchezo huu. Rally ya Iringa ni rally nzuri sana katika kalenda za rally za Tanzania kwa sababu Iringa imechanganya mambo mengi. Barabara zake ni tofauti na barabara ambazo tumezizoea katika miji mingine. Kama safari hii tutashiriki katika shamba la kina Huwel, Huwel Farm, ambapo kuna stages zote na zina combine namna zote za barabara ziko combine ndani ya hilo shamba. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na competition kali kwa sababu kutakuja madereva kutoka pande mbalimbali.
Kwa jina maarufu Shanto, jina langu Samir Nadi kutoka timu ya Mkwawa Rally Team, na nadhani wengi tu wananifahamu. Ni mzoefu wa michezo hii, niko kwenye fani ya michezo hii zaidi ya miaka 30, 29, 30 sasa hivi nafika. Kwanza kitu cha kwanza sasa sijui nibadilishe mawazo nirudi kwenye gari hii, maana hii gari kwa kweli alafu yani gari naiamini. Yani sijui nimnyang'anye. Anyway, sisi wazee bado tupo na tunataka kuwa challenge bado vijana, kuwaonyesha kama generation yenu bado sasa hivi hatujapata vijana wa kuweza kuchallenge na sisi, na ndio mnatufanya sisi tujaribu kuzidi kukaa kuendelea kwenye mchezo hii. Ila kwa sasa hivi tumejaribu kumchagua kijana wetu mmoja mdogo Walid, tumempa gari, tunamwamini, tumuone kama atachukua nafasi yetu, basi sisi tutampisha, tutamwacha akae aendeleze, lakini kama atashindwa tutaendeleza mpaka hata miaka 70, kwa sababu anayetupa nguvu zaidi nadhani Mzee Mila. Wote wamemwona Mzee Mila. Mzee Mila amecheza mchezo zaidi ya miaka mpaka anakaribia 60 na kitu 70 labda, na amecheza vizuri tu, ameshindana na vijana wazuri tu, na kwa kweli amewaangusha sana vijana. Sasa tunaona hata sisi labda tuna uwezo wa kuwaangusha vijana, kwa hiyo tunaamua tupo na Iringa, Mungu akipenda tutakuwepo. Pamoja na kuwa umri umeenda, ndio maana tumebadilisha magari, tuchukue magari kidogo soft ya kuweza kucompete na vijana.
Kitu kizuri about rally ya Iringa inafanyika kwenye shamba ya Ahmed Huwel, na zile stage tunazijua. For so long the rally has been there. Kwa stage zote tunazijua, kama kuna some part flat outs, some part, most of the part which is tight. Na naweza nikasema kwenye tight sections niko vizuri. Kwa wakongwe naomba wajipange, Wasione kijana ndo kwanza kaanza sasa hivi, but kwenye tight sections tuko vizuri. Na for waangaliaji fans kuja kuangalia, there's a lot of good views, mnaweza mkakaa mka enjoy, mkaangalia ma drivers what they can do on a very good places.
Sasa safari hii Iringa nitacheza na Proto, Ford Proto, ilikuwa ya ex Ahmed ya zamani, na nimefanya naye mazoezi kidogo, nimetesti kweli, nimeona tofauti ni kubwa sana, yani ya gari hii na gari ya kisasa, na imani kubwa na ile gari ya kisasa itatupa nguvu zaidi, na yani handling yake nzuri zaidi, power yake zaidi, iko aggressive zaidi, yani ni tofauti kubwa sana, na imani naweza nikafanya vizuri zaidi na gari ile zaidi kutokana na umri wangu zaidi, lakini naweza nikafanya vizuri zaidi kutokana na advantage ya gari nitakayokuwa nayo inshallah.
Safari hii tunatarajia competition kubwa sana katika rally ya Iringa kwa sababu ndio rally ya pili tu katika kalenda. Kwa hiyo tunatarajia madereva wazuri, mabingwa wa Tanzania kama kina Rajdir, kina Sani Birdi, kina Manvir. Kutakuwa na madereva wengi ambao kutakuwa na challenge kubwa. Kwa hiyo tunatarajia mashabiki waje kwa wingi ili kuja ku experience utaalamu wa madereva tuliokuwa nao katika nchi yetu.
Naomba tukutane Iringa, watu wote mje mshuhudie, mpate vijana, mpate burudani nzuri na mthibitishe kama bado vijana sasa hivi bado talent hamna. Tuone kama watatuweza sawa, tutakubali. Sisi tunataka wajitokeze vijana, tuwe na talent ya vijana wapya wanajitokeza, lakini sasa mpaka sasa hivi wanatuvunja nguvu, inabidi sisi wazee sasa turudi tena. Lakini sasa kama watatokeza vijana ambao watakuwa na talent nzuri, watatuchapa vizuri, tutafurahi sana. Lakini naamini hicho kitu hakipo. Tutakutana Iringa, karibuni sana Iringa.
Pamoja na kuwa tuna sponsor wetu ambaye ni Afro Oil, pia sisi tunacheza chini ya timu ya Mkwawa, Mkwawa Rally Team, ambayo itakuwa ina washiriki watatu, magari matatu. Yuko Ahmed Huwel pale na gari ya kisasa kabisa, atakuwepo na Shanto Nahdi naye pia na gari ya kisasa, na atakuwepo na Walid Nahdi naye. Kwa hiyo mtarajie show kali na ushindani mkubwa ndani ya rally ya Iringa.
And lastly but not least, I'd like to thank Afroil. Nashukuru shukuru sana Afroil kwa all their supports. Nashukuru Mkwawa Rally Team, which are my brothers. Nashukuru timu ya Morogoro, supporters wa Morogoro, mafundi wangu wa Morogoro kina Ethan, japokuwa ni mpinzani wangu, kina namshukuru. So tunaomba tukutane sana kwa Iringa, mje wengi, ndio kwanza rally yetu ya pili, National Rally 2 sasa hivi inayochezwa Iringa, wote tukutane pale.